Mtazamaji, visa vya moto katika soko maarufu la Gikomba hapa jijini Nairobi angalau mara moja kila mwaka vimekuwa vikiwatia kiwewe wachuuzi, wafanyabiashara wakubwa pamoja na wamiliki wa maduka na viwanda sokoni humo.
Wengi wamepoteza maisha, mali na wengine kukinai uhusiano mwema na serikali kwa kiona kama isiyojali maslahi ya mnyonge.
Wengine wameishia kuzongwa na mawazo baada ya kupoteza kazi.
Na Andrew Okero alizungumza na baadhi ya waathiriwa wa moto ama mioto ile ya Gikomba na kuandaa makala ifuatayo.
Miale ya moto mkali inaonekana kuligubika soko hili na kuiramba mali ya mamilioni ya pesa. Je, kulikoni?
Nikapigiwa simu, kulikuwa Saturday, juu kulisomeka Friday. Nikaambiwa Gikomba hakuna kitu, usikuje.
Nimekuwa hapa for around from 2009 hadi sasa. For those years nimechomekewa around three times.
Hili ni mojawapo la soko katika kaunti ya Nairobi, soko la Gikomba, soko ambalo kwa muda sasa limegonga vichwa vya habari. Mikasa ya moto imekuwa ikishuhudiwa kwa takriban kila mwaka, ila kwa wafanyabiashara katika eneo hili imebakia kama wimbo tu, kwani hata baada ya moto kutokea eneo hili hakuna mikakati mwafaka inayowekwa ili kudhibiti hali hii. Ni matukio ambayo hutokea hususan nyakati za usiku, ambapo wafanyabiashara hupashwa taarifa za visa hivi, huku wengine wakishinda kustahimili hali hii kabisa. Wengi wao husitisha biashara zao kwa sababu ya ukosefu wa hela kutokana na hasara kubwa ambayo huikadiria kila baada ya mkasa wa moto.
Hauna uwezo, umeanza chini kabisa. Sasa unajua kuanza tena mpya inakuanga vigumu sana.
Takriban wiki 3 zimepita sasa tangu uliposhuhudiwa mkasa mwingine wa moto hapa, wafanyabiashara wakibaki hoi na kulazimika tena kujenga upya vibanda vyao angalau kuwasaidia kutafuta riziki yao ya kila siku. Ila kinachowasikitisha hata zaidi ni kwamba ahadi za serikali zimebaki ahadi hewa tu.
Wangetupea hata loan kidogo ya kutuinua kama walioathirika.
Nyuso za wafanyabiashara hawa zinaashiria wazi kuwa wamechoshwa na visa vya moto kuzuka mara kwa mara katika soko hili, kwani ndiyo tegemeo lao la pekee.
Unapigiwa simu, ulichomeka? Ndio, nilichomeka, nilichomekewa na kila kitu. Kutoka hapo hakuna ripoti lingine imeshaendelea.
Sebastian Joshua ni muuzaji nguo katika soko hili aliyesomea taaluma ya ualimu miaka kadhaa iliyopita, lakini alipokosa ajira alijitosa katika biashara angalau mkono uende kinywani, kwani anasema ni heri kufika pale macho yalipoona kuliko kuendelea kubaki pale mwili umeselea. Lakini wafanyabiashara wengi hupata hasara kubwa, hali mbovu ya vichochoro ndani ya soko ikichangia pia kukosa wateja.
Saa ingine inabidi customers wasipitie hii upande, wanazunguka hizo side zingine.
Na ili kubaini hali halisi ya maafa yanayosababishwa na visa hivi vya moto, tulizungumza na baadhi ya maafisa wa kitengo cha wazimamoto kaunti ya Nairobi.
People build anyhowly without looking into giving space for the emergency services to access their areas.
Aidha, Mboya anasisitiza kwamba serikali kupitia idara ya wazimamoto inapaswa kuwapa mafunzo wachuuzi na makundi ya watu namna ambavyo wanaweza kupambana na moto punde tu unapozuka. Takwimu tulizonazo zinaashiria kwamba kila mwaka lazima mkasa wa moto mkubwa uzuke Gikomba. Mwanga wa matumaini umepenyezwa kwa baadhi ya wachuuzi Gikomba, kwani ujenzi wa soko la ghorofa 6 unaendelezwa. Mradi huu ulianzishwa mwaka jana ukitarajiwa kukamilika mwezi Juni mwaka huu. Unaweza ukalia usiku kucha, lakini faraja ikaja asubuhi. Sasa kwa baadhi ya wafanyabiashara katika eneo hili la Gikomba, huenda watakuwa na kila sababu ya kutabasamu jengo hili likikamilika, kwani litawasitiri zaidi ya wafanyabiashara 500. Lakini kwa baadhi ya wengine katika eneo hili bado kama jua kali, bado itakuwa msumari mchungu. Kisa na maana hawatapata sehemu ya kukaa. Andrew Okero, runinga ya Citizen katika kaunti ya Nairobi.